Mimi naweza kusema Whozu hajatumia akili wala busara, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba wazazi hawaachani, lakini kuna kitu kinaitwa heshima. Tayari yule Tunda yuko kwenye mahusiano mengine na yeye yuko kwenye mahusiano mengine, lakini kitendo cha yeye kwenda kumshoot akiwa na...
Bwana, ulikuwa ni usiku wa jana kutokea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, msanii wa muziki wa Bongo Flava na mwigizaji pia wa kuitwa Aggy Baby, Expensive Baby, aliwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na tuzo ambayo amekwenda kuishinda kule nchini Rwanda, lakini ni tuzo ambazo zimeandaliwa na watu kutokea Nigeria, lakini zilifanyika kule Rwanda. Aggy Baby akaibuka moja ya mshindi kwenye watu takribani 100 ambao wamegombania tuzo hizo. Kamera ya Carrymastory TV tukaona uwe wasaa mzuri kabisa siku ya leo kukaa na Aggy Baby tuweze kufahamu yale mengi ambayo yanahusu ushindi huo, lakini yanahusu maisha yake ya kila siku. Kuna maisha mengi sana ambayo watu wanafahamu kupitia mitandao ya kijamii kumhusu Aggy Baby. Utamsikia Aggy Baby bwana ni mtu wa matukio, Aggy Baby ni mtu wa hivi, lakini wapo wachache ambao wanakuambia Aggy Baby ana vitu vingi serious ambavyo anavifanya kwenye maisha ya kawaida ukiacha maisha ya kisanaa. Kuna ukweli gani wa stori zote hizi? Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na Aggy Baby na kufahamu yale yote ambayo yanahusu sanaa yake na maisha yake mengine ambayo utaenjoy.
Aggy Baby pia.
Usiku wa jana bwana, mimi nimepata password ile ya kuwasili kwake akiwa na tuzo. Nikasema haiwezekani siku ya leo ipite bila kamera ya Carrymastory kukuweka kwenye kiti bwana. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Kwa mimi ambaye nimeona umeshinda tuzo, lakini inawezekana kuna wengi ambao hawajapata hiyo taarifa na nini. Ni tuzo ambayo umeipata kwa ajili ya nini? Kwa sababu watu wanakufahamu kwenye maisha ya sanaa, lakini mimi jinsi ambavyo nimeipokea story yako ya tuzo ni kwamba haihusiani na sanaa. Labda utuambie wewe kiundani ya tuzo ilikuwaje, kuanzia ushiriki wake na mpaka ambavyo umeshinda.
Kwa kweli ili tuzo nilopata ni tuzo ya heshima, si tuzo ambayo kama watu wengine wanasema tuzo la unapigiwa kura unafanya nini. Hapana, hii tuzo ni ya heshima kwa sababu ya kazi ninazozifanya kwenye jamii. Ni tuzo ambayo imetolewa, ni tuzo ambayo imetolewa Nigeria, lakini ilitolewa katika event ambayo ilifanyika Rwanda, Kigali Rwanda, tarehe 4, ambayo tuzo hizi ni kwa wale tu watu mashuhuri ambao wanapambania haki za labda katika swala la amani, katika masuala ya maendeleo ya jamii, katika masuala ya kijinsia, masuala ya uchumi.
Jinsi
Kwa hiyo hizi tuzo mimi ni moja wa watu mashuhuri wanawake Afrika. Sio umenielewa, wanawake 100 Afrika ambao wameonekana wanafanya kitu kikubwa katika masuala ya maendeleo ya jamii.
100.
Kwa hiyo tuzo hizi nilizopata ni tuzo ambazo nimetunukiwa, sio tuzo ambayo labda nimekuwa nominated au nini, hapana, nimetunukiwa za heshima, ambao tuzo hii pia amepata rais wa Nigeria, rais mstaafu, former president Mr. Goodluck Jonathan. Mimi pia ni mmoja wapo.
Hongera sana.
Asante sana.
Rais aliyepita wa Nigeria alipata tuzo hiyo, lakini leo hii Aggy Baby ameipata tuzo. Watu wanakufahamu sana kwenye maisha ya kisanaa na wachache wanafahamu upande wako wa pili huwa wenye masuala ya kitaasisi na nini. Kwa nini pengine Aggy amekuwa hazungumzii sana masuala yanayohusu taasisi kupitia mitandao yako ya kijamii?
Unajua kuna jinsi watu wanavyokufahamu, lakini huwa sometimes hakuna binadamu anajua upande mbili za mtu. Mimi kwa upande wangu kwenye mitandao nimeamua kuweka upande mmoja wa masuala yangu ya sanaa, lakini na upande wangu mwingine ambao ni mgumu sana kuonyesha, kwa sababu si upande ambao nataka kutaka kuonyeshwa kwenye mitandao. Zile ni kazi za kujitolea, silipwi, sifanyi kwa ajili ya kumuonyesha mtu, hapana, zile nafanya napoguswa mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kazi za kujitolea na hazihitaji kuonekana sana kwenye media. Ni kazi ambazo nazifanya nje ya media.
Taasisi yako ina muda gani?
Ina miaka 6 sasa.
Miaka 6.
Yes.
Inawezekana kabla wengine hata hatumjui Aggy Baby, kumbe alikuwa anafanya shughuli zake kama kawaida za
Yeah, mimi kabla watu hawajanifahamu kama Aggy Baby, tayari mimi na taasisi na ninafanya kazi za taasisi. Kwa hiyo Aggy Baby kazi zangu za sanaa zimekuja kama extra tu baada ya kuwa tayari nafanya kazi zangu za taasisi.
kitu ambacho umekipambania kwa miaka 6. Leo hii unaenda kupata tuzo ya heshima, na inawezekana pengine ulishawahi kupata tuzo au pia hongera tu na pongezi kwa watu ambao wanaona unachokifanya. Inakuonyesha picha gani na mapokeo yako ni yapi kwa hiki ambacho unakifanya?
Kwa kweli mimi kama Agnes sasa, yani kwanza I'm proud of myself kwa sababu kupata tuzo ya heshima ambao wamepewa viongozi wakubwa kama former president wa Nigeria, mawaziri kutoka Botswana na nchi nyingine ni kitu kikubwa sana, lakini kwa Tanzania wanaweza kukichukulia cha kawaida, lakini kwa mimi na taasisi yangu tunaona kitu kikubwa kimetupa motisha kwamba kila tunachokifanya tunafanya kwa kujitolea, hatulipwi mshahara, tufanye chochote, hakuna sehemu yoyote ambayo tunasema hii ni taasisi tunafanya kwa ajili ya pesa, hapana. Lakini hivi tunavyoifanya basi malipo yake ni hivi kama hivi kutambulika kidunia. Hii ni kutambulika kidunia. Kwa hiyo inatupa motisha sisi kama taasisi kuendelea kufanya mambo mengi kwa ajili ya jamii na mambo ambayo sisi tunayoyafanya basi tutaendelea kufanya zaidi ya haya tuliyofanya sasa hivi.
Kuna mtu inawezekana anatusikia kule na amekusikia the way unavyoongea kwenye namna fulani hivi ya kunyoka. Sasa akasema sasa huyu mbona saa nyingine anajitoaga akili, anafanyaga fanyaga mambo ya kujichetua alafu kumbe yuko smart hivi. Ni kwa nini anafanyaga hivi? Yaani inawezekana mtu akaleta hilo swali kupitia hii interview. Majibu yake tunampaje?
Kuna entertainment issues na kuna masuala mengine ya seriousness. Napokuwa kama Aggy Baby, mimi ni mtu ambaye niseme ni socialite. Ni mtu ambaye naongea na social na kila mtu, ni mtu ambaye nafanya vitu vya entertainment. Maana yake naweza kuentertain kwa namna yoyote. Lakini haihusiani na masuala yangu ya kazi zangu za jamii. Zile ni kazi, napokuwa kwenye heshima basi nitafanya kazi zangu za heshima. Napokuwa huko katika kazi zangu za entertainment basi nitafanya kila kinachohusiana na entertainment. Yes.
Kuna story ambazo zipo pia kwamba nyuma ya pazia pia Aggy Baby ni msomi sana. Na yani kujichetua chetua kule ni kwa sababu tu ya mambo ya kisanaa, lakini ni msomi sana. Tupe ukweli leo kupitia interview hii ambayo tumeamua sasa iwe smart na kila kitu kiwe cha kweli kumhusu Aggy. Ni kweli pia we ni msomi sana na pengine umesoma kwa level gani?
Kiuhalisia kabisa, mimi na degree ya masuala ya financial management. Lakini nimerudi tena shule kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kuchukua masters. Lakini kiuhalisia bado najiendeleza kielimu, bado nasoma. Naweza kusema bado niko katika level za kupata elimu ya juu zaidi. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Sawa, tumezungumza mengi kuhusu taasisi na mambo yako ya ambayo unafanya kwenye jamii, lakini Aggy ni msanii na kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye sanaa. Umekuwa hufanyi sana matukio au kazi za kisanaa hapa katikati, nadhani kutokana na ubize pia. Lakini kwenye sanaa unaoifanya kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Najua msanii lazima uwe mtu wa mitandao, unakaa unachungulia, unaangalia kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Yeah, story ambayo nimekuja nayo wakati nakuja huku ipo trending pia kwenye mambo ya burudani huko unavyofanya, ni story ya ndugu yetu Whozu bwana. Kwenda kumrekodi ex wake akiwa na mwanaume wake mwingine, clip video. Wengi wameitafsiri kama ni kitendo cha aibu sana kwa Whozu au kimemshushia heshima hivi kwamba una ex wako unaenda kumshuti akiwa na mwanaume wake mwingine. Aggy Baby, ungekuwa wewe labda ndo Tunda Cappuccino au ndo ungekuwepo kwenye lile tukio, tafsiri yako ni ipi? Wengi wanamdisi Whozu kwamba pengine kama amejishushia hadhi ya wanaume. Wewe unaonaje?
Mimi naweza kusema Whozu hajatumia akili wala busara. Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba wazazi hawaachani, lakini kuna kitu kinaitwa heshima. Tayari yule Tunda yuko kwenye mahusiano mengine na yeye yuko kwenye mahusiano mengine. Lakini kitendo cha yeye kwenda kumshoot akiwa na mzazi mwenzake na mwanaume mwingine, hicho kitendo sio cha kibusara. Ni kitendo cha kuonekana kwamba tuseme Whozu anateseka au Whozu akili yake kidogo haifikirii, kwa sababu yale ni mahusiano ya mtu mwingine. Kujifanya ni wewe kujishushia heshima, kujishushia hadhi. Kwa hiyo kufanya Whozu kwa kweli mimi kiwanaume sikiungi mkono. Alafu naona kama anawadhalilisha wanaume wenzake, kwa sababu wanaume ukiachana na mtu maana yake unatakiwa umheshimu mtu kwa mahusiano yake. Kwa nini wewe uende ukamshoot? Na maana amewashusha wanaume kwanza.
Nasema kwa sababu ya nyimbo, kwa sababu ametoa wimbo.
Sasa nyimbo yeye tayari kashakuwa msanii mkubwa. Anapotoa nyimbo, promote your song. Sio lazima utumie kiki ambazo wewe zinakushusha hadhi yako. Yaani mimi mwenyewe Whozu kwanza siwezi kumheshimu from now on. Namuona kama ana akili za kitoto. Yeah.
Hata Ilikuwa ni trend ya wimbo, hakutakiwa afanye alichokifanya.
No, hakutaka kufanya alichokifanya. Huyu yule ni utoto. Sio mtu matured ambao ni baba wa mtoto anaweza kufanya vitendo kama vile. Hapana kwa kweli.
Hivi huwa mtu ambaye anateswa na mapenzi unahisi huwa anakuwaga katika situation gani? Yaani kwa mfano wewe ukiwa unateswaga na mapenzi, yaani unakuwaga katika hali gani?
Stress, depression, msongo wa mawazo. Yeah. Yeah.
Nimekuuliza kwa sababu jana tunaona kwenye Insta story ya dada yetu Paula anasema kwamba wanaomsema kwamba ananenepa nenepa hovyo ni kwa sababu yeye hateswi na mapenzi kama wao. Yaani yeye yuko fresh kwenye mahusiano yake, ndio maana ananenepa nenepa. Kwa hiyo nikasema nikuulize hili pia kwamba pengine utupe hiyo password kwamba wanaonenepa huwa hawateswi na mapenzi kwa experience.
Mimi ninavyojua, ukimwona mtu ananenepa, ina maana huyu mtu ana stress sana. Yaani ana stress za maisha, mahusiano na kila kitu, ndio maana amenenepa. Mtu akiwa hana stress huwa anakuwa stable. Mwili wake unakuwa uko stable. Na anakuwa ananawiri, anapendeza. Lakini ukiona mtu ananenepa au anachoka au muonekano wake haueleweki, maana yake ni mtu ambaye ana stress, ana depression, ana msongo wa mawazo. Kwa hiyo mimi ninavyomuona Paula ni mtu ambaye ana stress kwenye maisha yake. That's why anakuwa vile. Yeah.
Maana ananenepa.
Yeah, kwa sababu ana stress. Yeah.
Unahisi ana stress kwa sababu ni mzazi yule sasa hivi analea.
Kuwa mzazi ni kitu kingine. Kulea ni issue nyingine. Lakini kuwa na stress kwa sababu kwanza amezaa akiwa umri mdogo sana. Yule mtoto hakupaswa kuwa na mtoto. Alitakiwa cha kwanza aenjoy maisha yake ya teenager. Baada ya hapo aishi maisha yake mengine. Lakini yeye amewahi kuzaa kama alivyowahi kuzaa mama yake. Mama yake mpaka leo sidhani kama she's happy. Ninaona kama pia ana stress. Kwa hiyo naye kaingia katika mlolongo wa maisha ya stress. Kwa hiyo hawezi kuwa sawa. Yeah.
Tunazungumza bana mengi, lakini leo story kubwa ilikuwa ni maisha ya taasisi ya Aggy na tuzo ulioishinda. Inawezekana sasa taasisi inakufanya uwe busy sana usahau kazi yako ya sanaa, kwa sababu hatusikii new project, iwe ni wimbo, hatukuoni kwenye tamthilia, hatukuoni kwenye movie na nini. Ni kwamba umeamua sasa hivi ubezi sana kwenye upande huo wa taasisi, au mipangilio ipo vipi?
Kwa sasa hivi kwa sababu pia taasisi imekuwa kubwa sana tofauti na hapo awali. Kwa hiyo imenifanya nimekuwa nafanya kazi nyingi sana za taasisi kiasi kwamba kwenye mziki nipo, lakini inanichukua muda mrefu kidogo kutoa nyimbo nyingine tofauti na mara ya kwanza nilikuwa natoa back to back kwa sababu ya nilikuwa na wakati. Sasa hivi kidogo kazi za taasisi, kuzunguka mikoani kwa ajili ya kufanya kazi za taasisi imenifanya kidogo nimekuwa na muda mfupi wa kuwa kwenye sanaa. Lakini now sasa hivi nashukuru Mungu kwamba nimemaliza huku, kwa hiyo narudi rasmi kwenye sanaa. Yeah.
Watu wanasema muziki na sanaa kwa ujumla kwa sasa hivi watu wanawekeza sana. Nguvu ya kimwili, akili na nguvu ya pesa inakuwa ni kubwa sana. Lakini juzi tumeona aliyewahi kuwa msanii miaka mingi, yani miaka ukizungumza ni zaidi ya miaka pengine 10 pia kwenye muziki wa Bongo Flava, Snura alitangaza kwamba anachana na muziki wa Bongo Flava na ameamua kumrudia Mungu kwa sababu ni maisha ambayo anajihisi alikuwa amepotea. Wapo watu baadhi ya wasanii pia, Johari tunaona amesema kwamba Snura akakosea sana kuacha muziki kwa sababu ya kumrudia Mungu, kwa sababu hata huo muziki anaufanya kwa sababu ya Mungu. Comment ya Baby ni ipi kwenye hili? Snura alipaswa kuendelea labda kubadilisha mifumo tu ya namna ya kufanya muziki, aendelee na muziki, au yuko sahihi kuacha pia kabisa?
Mimi nahisi kwa Snura yuko sahihi kwa sababu unajua masuala ya sanaa yana muda, yana umri, yana wakati. Yeye kuacha sanaa ya mziki kuingia katika maisha ya familia au maisha ya kumrudia Mungu ni sawa, kwa sababu Snura ameshakuwa mtu mzima sana. Wakati anaanza kuimba mimi nikiwa mdogo, si nilikuwa shule, si niko nursery, Snura anaimba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imekuwa mtu mzima hivi, maana yake ameshakuwa mtu mzima sana. Kwa hiyo hata akifanya mziki sasa hivi hautokuwa tena na muonekano mzuri kwake. Kwa hiyo ni sawa tu alivyoacha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.